Mimi nalalamika malalamiko yangu kwa refa.
Arajiga.
Ikifika wakati tuongee ukweli.
Yaani leo hapo una malalamiko Nasoro?
Ya, refa jana kawauma sana Yanga Afrika. Kwenye ukweli lazima tuongee. Refa alikuwa anatoa upande wa pili tu, upande wa Yanga anatoa kadi, upande wa Simba hatoi kadi. Hakuna siona. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, mwaka huu wenzetu wamejiandaa kwa marefa. Sisi jana kama sio quality ya timu yetu, ile mechi ilikuwa ngumu.
Nipo na Nasoro Yanga hapa bwana michezo, mara baada ya kushuka kwenye boti kutokea huko Zanzibar. Ameishuhudia dabi ya Kariakoo akiwa pale Zanzibar na Young Africans kuwa mabingwa wa ngao ya jamii. Lakini mapema sana Nasoro aliniambia kwamba anaenda tu kushuhudia ni matukio gani yanatokea, lakini Yanga na Simba hakuna dabi tena. Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda salama, tumerudi salama.
Upo vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri.
Nasoro, Simba amekuwa sio ana makali tena mbele ya Young Africans. Tunazungumzia ni msimu kama wa sita hivi sasa anaendelea tu kuambulia maumivu kwa upande wa Yanga, sio nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Hiki kinachagizwa na nini Nasoro?
Kwanza mimi unakumbuka interview ya mwisho tunaongea mimi na wewe, uliniuliza kuhusu dabi. Nikamwambia mimi dabi sioni, naona kama mechi ya kawaida. Kama ukiniambia dabi sasa hivi Simba na Yanga hakuna dabi, sababu dabi kila siku anafungwa mtu mmoja. Nadhani umeenda kuona. Nadhani umeenda kufanyaje? Kuona. Huu ni mwaka wa tano. Huu mwaka wa tano ngao ya jamii Simba tunamfunga dabo kwa dabo mara tano. Si ushaelewa makabu? Uzuri wa dabi hii, uzuri wa mechi fainali hii ya ngao ya jamii imemalizika. Sijasikia shabiki wa Simba kusema kama wamehujumiwa au kuna mtu kauza. Hilo mimi nalalamika malalamiko yangu kwa refa.
Arajiga.
Ikifika wakati tuongee ukweli.
Yaani leo hapo una malalamiko Nasoro?
Ya, refa jana kawauma sana Yanga Afrika. Kwenye ukweli lazima tuongee. Refa alikuwa anatoa upande wa pili tu, upande wa Yanga anatoa kadi, upande wa Simba hatoi kadi. Hakuna siona. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, mwaka huu wenzetu wamejiandaa kwa marefa. Sisi jana kama sio quality ya timu yetu, ile mechi ilikuwa ngumu. Rafu zinajirudia. Mchezaji wa Yanga anacheza rafu, anapigwa kadi ya njano. Mchezaji wa Simba anacheza rafu kama ile, apigwi kadi. Sisi tunawataka waamuzi waende kuchezesha mpira. Ujue watu wametumia hela zao, watu wamewekeza kwenye wachezaji. Kwa hiyo sisi tunaitaka tuende tukaone quality ya mpira. Kila mtu hapa alikuwa anajisifia kasajili wachezaji bora. Sasa tusiende kubebana bebana. Niliongea hapa wanaleta TV, si TV. Hii TV itakuwaje kwenda kuangalia?
Video support.
Wewe video support gani wanatuletea uni tu. Wewe jana umeenda kuona kaenda kutizama nini?
Tumeona Nasoro wazi kabisa.
Nyie mmeona huko?
Kabisa, wazi kabisa, kabisa.
Kwenye TV? Mmeona nini?
Tumeona kile kilichotokea na mwamuzi ameenda kutoa maamuzi kupitia kile ambacho kilitokea.
Subiri basi. Taratibu. Mwamuzi alivyoenda kuangalia kwenye TV nyinyi mmeona?
Kabisa.
Mmeonyeshwa bana anavyoangalia?
Kabisa.
Kwenye TV kumeona?
Kabisa.
Sisi hatujaona uwanjani na wala hajatuambia. Na wakati uwanjani TV ilikuwa kubwa inaonyesha mpira.
Lakini uwanjani alizungumza, labda pengine ukusikia, alizungumza.
Kazungumza?
Kazungumza kabisa kwamba maamuzi yake ni kutokana na tukio hili na hakuna foul.
Bwana wewe. Sisi tunavyojua hata Ulaya. Unajua mimi nazungumzia sisi tunaiga kutoka Ulaya. Ulaya inavyorudiwa VAR mpaka watu wa uwanjani mnaona.
Yaani ulitaka kuwa kuna screen pia inayoonyesha na watu wa uwanjani.
Sasa maana screen ni nini? Maana screen support ni nini? Si mpaka watu wa uwanjani waone. Kama watu wa uwanjani waone wanaelewa nini? Kamuulize mtu yoyote alikuwa uwanjani kama kaelewa tukio la jana.
Kwa Nyie mliona tu anaenda kuangalia.
Tumeona tukaenda kuangalia, pale mambo ya cheki. Amerudi anaongea, sasa tusikii uwanjani. Mnasikia nyinyi kwenye TV. Sasa ina maana gani ya kwenda uwanjani? Kama nyinyi uwanjani mwamuzi alichoenda kukiangalia akioni, nyinyi mnaangalia nini? Umeelewa sio? Mnaangalia nini?
Nasoro, turudi kwenye dakika 90. Zilikuwa za namna gani kwa upande wako?
Ndani ya dakika 90 mimi naenda kumpongeza mwalimu wa Young Africa. Nalipongeza benchi la ufundi la Young Africa kutoka kwa mwalimu Makoba Mniti. Kwa sababu mwalimu ni mgeni Young Africa. Wachezaji asilimia kubwa ni wageni. Yanga sisi hatujaona kucheza mechi ya kirafiki kubwa dhidi ya Yanga Day. Ndio jana tumeenda kuiona quality ya timu yetu. Mwalimu, tuna mwalimu mkubwa sana. Kama umeangalia Simba, Simba kikosi chao ni kile kile. Simba walienda kucheza kombe la Kagame. Si ushaelewa? Maana wamepata mechi nyingi za kirafiki kuliko Yanga Afrika. Nikajua kabisa leo sisi tutakuja kutafuta mpira kwa tochi. Ila mwalimu ipo big up, akawaangalia Simba dakika 20, akawasoma, akawajua. Ndo la ya walimu wakubwa na benchi la ufundi kutimia. Wale walisomwa dakika 20 tu. Walimu wa Yanga wakamaliza mechi.
Dakika 20 zilitosha kwa Steve Barker.
Si waliachiwa dakika 20 wakacheza, watu wakawaangalia, wakajua Simba anatumia mawinga, wakafunga watu, wakafunga huku, mawinga watembei, wanaondoka, matokeo yake wanakuja kumpa kisingizio mtu ambaye tofauti. Hivyo labda mimi nawe nikuulize. Mashabiki wengi wa Simba jana nimewasikiliza wanakuambia Dumbi hafai. Kweli si kweli?
Kabisa.
Dumbi ana mangapi?
Una maana gani?
Uwanjani Dumbi anacheza namba ngapi?
Namba 9.
Namba 9. Kapigiwa pasi gani ya mwisho?
Hakuna nafasi iliyotengenezwa.
Unaendaje kumlaumu Dumbi mtu hajapigiwa pasi ya mwisho hata moja? Mashabiki wa Simba mpira hawajui.
Huduma ilikuwa imfikii.
Dumbi hajapewa huduma yoyote kama namba 9. Wana Simba waoga kwenda kumlaumu Chama. Mwenye makosa Chama, Chama si ndo namba 10? Ndio playmaker. Sababu kuzungumzia namba 10 ndio playmaker. Ndio mchezeshaji wa nini? Wa striker. Kamchezesha.
Pengine Young Africans walikuwa bora sana kwenye eneo la kati.
Sasa ndio inabidi wakamlaumu Chama, wasimlaumu Dumbia. Wasisingiziwe, wasimuogope kumlaumu babu. Jana umri. Watu walikata moto umri. Wewe uliwahi kuona Chama anaomba sabu jana kaomba hajaomba? Umri babu, kuna MVP Kangwanda kule. Nilikuwa naonea huruma mabeki wa Simba. Anasubiri anampiga mtu tobo anawahi huko. Watu walikuwa wanaangalia burudani. Na ndio maana kila siku nakwambia rafiki yangu, kuna msimamizi wa milasi na kuna tajiri wa mpira. Vitu viwili tofauti. Ukitaja GSM umetaja tajiri wa mpira, huyu mwingine milasi, msimamizi wa milasi. Msimamizi wa milasi hawezi kutoa hela mpaka kikao kifanyike cha ndugu.
Pesa zipo benki, Nasoro, tushikilie hapo hapo.
Kwani kuna mwanaume azokuwa na hela benki sasa hivi? Yule limbukeni. Hakuna mwanaume asokuwa na hela benki. Wewe ukisikia hela benki maana yake mtu kaenda kuweka hela, sio ya matumizi. Hela ya matumizi inakaa mfukoni au kwenye wallet. Si ushanielewa? Simba wakitaka kuamua kitu mpaka wakutane watu karibuni 20 kama kuna kikao cha harusi. Yanga engineer tu akienda anamaliza shughuli imeisha. Tutawaadhibu sana.
Albert Kangwanda dakika 31 anaingia kambani. Nini ambacho umekiona kwa Kangwanda?
She wangu nimemwangalia Kangwanda vizuri kabisa. Anaweza kuja kutusaulisha mawazo hapa Pacome Zouzoua. Kama jana ndo mechi yake ya kwanza ya dabi. Jana ndo mechi yake ya kwanza ya mashindano akiwa na Yanga Afrika. Kaonesha kiwango kile, kwa sababu mimi nawasifia wachezaji wa Yanga hawajakaa muda mrefu kufanya combination ya mpira. Kama watu hawana combination vile, wakija kupata combination ya Yanga inakuwaje? Tujiulize mimi na wewe.
Alafu unaambiwa tajiri hajamaliza bado mmoja.
Bado kuna mmoja. Tetesi zinasema Stephane Aziz Ki pengine akajiunga na Young Africans, yani kwamba bado jambo lake liko mezani.
Kama atatambulishwa Aziz Ki kaudi Yanga, mimi nachinja jogoo nyumbani, jogoo langu kubwa linalichinja.
Wewe Nasoro.
Ya, sasa kama Yanga hii ile ya jana umeiona, ndio anaongezeka pale shinkumi. Watoto wa mjini wanaita shinkumi, anaongezeka Stephane Aziz Ki. Si balaa zito hilo? Hilo itakuwa balaa zito. Na kama Aziz Ki anaongezeka, naona kabisa Peter Shalulile Shashamani anakuja kuvunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima.
Goli zaidi ya 26.
Atapita kwa Yanga ile. Naona kabisa Fuadi ya Yanga anaenda kuvunja rekodi. She wangu, mabeki wa Simba walikuwa hawana raha, huku anakimbizwa, huku anakimbizwa. Haujaona?
Dakika ya 89 ilitosha kwa wekundu wa Msimbazi kupata on target ya kwanza.
Ndo dabi ya kwanza nimeona ndani ya dakika 90 mtu kapiga shot on target moja. Ndo dabi ya kwanza. Yaani ndo dabi ya kwanza mimi nimeiona kwa macho yangu, yani dakika 90 mtu kapiga shot on target moja. Ndio ujue kama huyu mtu alikamatwa. Wenyewe wanakwambia, oh, si tulicheza sana mpira. Yanga, kocha wa Yanga anakuachia uchezee huko. Huku wewe uruhusiwi kwenda kumkuta Djigui Diarra. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wachezaji wetu mchana huu wanachukua ndege ya kukodi moja kwa moja beki inaenda Ruangwa. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wafike salama Jumamosi wakatuge starehe.
Kile alichokionyesha Yao Kouassi Attohoula na Maxi Mpia Nzengeli, kwako unatoa credit gani kwao?
Ndo jana ndo man of the match kwangu mimi. Kwangu mimi Yao Attohoula Kouassi man of the match wa Young Africa.
Kwa nini?
Yao Kouassi sisi wana Yanga anatudai. Hani ule ushangiliaji tunamshangilia Yao Kouassi, mimi naona bado anatudai. Yao Kouassi anafanya balaa zito ndani ya Yanga. Yaani unaweza ukasema labda bango la Yanga Africa lipo nyumbani kwao. Tuzungumze ukweli hii. Mnyonge mnyongeni, haki yake tumpe.
Bango lipo kwao.
Yao Kouassi anajua kwenye ardhi hii hakuna mchezaji wa kwenda kumfananisha na Yao Kouassi. Ukimzungumzia Max pia Nzengeli, unazungumzia mchezaji mwenye mapafu ya mbwa. Ukimzungumzia Max pia Nzengeli, unazungumzia mchezaji mwenye mapafu ya mbwa. Ndani ya dakika 90 achoki, kila sehemu unamkuta anakanyaga. Namwamini baba mchungaji, najua kabisa anaitetea na nembo yetu. Yeye yupo mbele, sisi tupo nyuma yake. Jino kwa jino, mguu kwa mguu.
Alichokisema Clatous Magori kuhusu sakata la Selemani Mwalimu kwamba ni wa kawaida na hatuwezi kumchukua kwa bilioni 1, ina maana kwamba Young Africans wametoa bilioni 1 kwa ajili ya kumchukua kwa mkopo Selemani Mwalimu, na ana thamani hiyo ambayo Simba wanasema kwamba hawakuona thamani yake ya bilioni 1.
Shida ya viongozi wa Simba, wanajua watu gani wanawaongoza. Mimi nikiongeaga hapa wengi wana Simba wanakasirika, wanasema mimi nawatukana. Mimi si watukani. Ila mashabiki wa Simba akili zao kama pempasi.
Wanakusikia Nasoro?
Kwa viongozi wao jinsi wanavyoongea unaona kabisa na mashabiki wa Simba wanavyotulia, akili zao kama pempasi. She wangu, kiongozi mwenye akili hawezi kuja kuongea maneno kama aliongea Magoli. Kwa sababu ndani ya ardhi ya Tanzania mchezaji aliyotambulishwa mara mbili sawa ni Selemani Mwalimu peke yake. Kama hana kiwango hicho ulimtambulishaje mara mbili? Kwa hiyo nakutuambia wewe akili huna. Kwa hiyo maneno aliongea maana anatuaminisha Magoli akili timamu hana. Kwa sababu walimtambulisha mara ya kwanza kutumia peji yao. Wydad wakaja wakasema hapana. Na Selemani Mwalimu akatoka Rwanda akaenda wapi?
Akaenda Morocco.
Akaenda Morocco. Siku ya Simba Day walizima taa wale na kuwasha TV kusema Selemani Mwalimu
Wewe muangalie kwenye screen.
wamwangalie kwenye screen mchezaji wetu surprise. Si walijua surprise Selemani Mwalimu? Selemani Mwalimu ndio mwanaume peke yake alotumia nauli ya Simba na hajacheza.
Yaani Simba ndio waliomtoa Morocco kule.
Simba amemtoa Morocco mpaka Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Kafanya nao mazoezi asubuhi ya pili, Selemani Mwalimu anaenda kuvaa medani. Hey, Selemani Mwalimu kafanya mazoezi Simba kaenda kuvaa medani Yanga Afrika. Selemani Mwalimu alijua kabisa mimi nikienda kucheza huko mimi nitachelewa kuvaa medani. Jana akavaa hajavaa?
Amevaa.
Sasa angeenda Simba angevaa lini?
Wengine wanasema mmewafunga kwa sababu wenyewe kwenye uongozi wao kuna shida. Yaani sababu imekuwa ni uongozi.
Ligi ukijumlisha ngao ya jamii pamoja na ligi, Simba na Yanga imekutana mara 9. Katika mara 9 hizo Simba katoa suluhu mara 2, mara 7 kafa. Unasemaje wa viongozi wabovu? Siku zote za viongozi wabovu. Sisi Simba kama wake zetu. Wa kiume tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao. Hana tuchagui muda wa kulala nao. Si ushanielewa?
Elewa Nasoro.
Kwa hiyo sisi katika timu haitusumbui, ni Simba. Ndio timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga. Hakuna duniani zidi ya Simba. Sasa ukituambia sisi Simba, sisi tumewafunga tilipu hii kwa sababu wana mgogoro wa uongozi. Nyuma huku walikuwa na mgogoro wa nini?
Kwa hiyo kufungwa kwa Simba wasitafute sababu.
Tena tunawaomba shirikisho. Mwaka jana mechi ya kwanza ya ligi ya Simba na Yanga waliipeleka kuchezwa msimu, yani mzunguko wa pili. Tunaomba mechi yetu tarehe 10 mwezi wa 10 baki pale pale. Tuna shughuli nao.
Kazi nao.
Si hatujamalizana nao.
Anajipanga, lakini nimesikia
Ajipange, ajibabue. Sisi tuna shughuli naye.
kwamba wamerudi sokoni, wameenda kugonga hodi kwa mashujaa pale Mgunda.
Sasa bila ya Yanga wasingeenda sokoni. Kipimo cha Simba kujua wamesajili vizuri au vibaya ni Yanga fika. Na ndio maana jana tumewafunga, sasa wanaenda sokoni, maana usajili walimaliza. Sasa wanarudi. Na baadhi ya wachezaji jana walicheza watakatwa.
Mapema yote hiyo Nasoro.
Wewe utakuja kunielewa mimi. Kwa sababu jana viongozi hawajalala. Wengine wanagombana usiku kucha, wengine wamerudi na meli ya mizigo.
Yaani wamewahi mapema.
Hakuna meli Dar es Salaam inafika saa 1, Zanzibar imetoka saa ngapi? Sisi tupo bandarini hapa. Wachezaji wa Simba saa 1 wapo hapa Dar es Salaam. Na ndege hawajapata, wamekujaje kama sio na meli ya mizigo?
Yaani wachezaji wa Simba wamepanda boti ya mizigo.
Hakuna meli Zanzibar inayotoka Zanzibar hapa Dar es Salaam ifike saa 1, hakuna. Wao wamepanda meli gani?
Ile ya mizigo huwa inatoka mapema sana.
Ya mizigo kule inatoka saa 6 usiku. Na mechi ilivyoisha saa 6 usiku au asubuhi saa 12 kufika Dar es Salaam saa hii.
Nasoro, kuna taarifa ya Allan Okello pengine akaiaga Young Africans, yani mkafanya biashara na moja ya kilabu kikubwa ambacho kiko nje ya bara la Afrika.
Hiyo sijui. Naona kwenye mitandao kama unavyoona wewe. Kama Allan Okello sijui kauzwa kafanyaje, ila kwa mimi siwezi kuongelea kitu ambacho sikijui. Mimi sikifahamu, naona kwenye mitandao. Na mimi naangalia napita.
Nikushukuru sana Nasoro.
Asante.